Unajua, as a Kalenjin youth, sisi tuko na heshima sana, na unapoongelesha wananchi lazima utoe kofia, kwa sababu wazee wanakusikiza, vijana wanakusikiza, wamama wanakusikiza. Harambee! Mnajua mimi ni mtu ya one term. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na nataka nichangie tu kwa mambo ambayo yalifanyika jana na mambo ya nchi inavyoelekea. Jana kumekuwa na protest ya Gen Z. Gen Z tumekuwa tukipigania haki ya watu wengi sana, si ya Ojwang peke yake. Kuna vitu mingi sana Gen Z tunauliza hii serikali, ikiwemo mambo ya accountability, mambo ya pesa zetu. Na leo kama Gen Z nataka niulize hivi, Lagat ame step down, yes. Allegation wa Kenya, mnakumbuka allegation ilikuwa nini? Mnakumbuka allegation ndio Ojwang auawe ilikuwa nini? Allegation, mtafute allegation, tuambie hiyo allegation. Mimi nataka niwaambie allegation ilikuwa ya kwamba Mr. Lagat amekuwa akiokota more than 100 million monthly na amenunua property kule Dubai na pesa zetu za wananchi. Hawa traffic ambao mnawaangalia huku wakiokota pesa wakisimamisha mandugu zetu na maGen Z ambao wanafanya kazi kwa barabara. Kuanzia leo mimi nawaomba Wakenya, mkiwaona tu wanachukua hongo, mpige picha na mripoti hiyo maneno. Na hatua isipochukuliwa, kwa sababu mimi naona saa hizi penye nchi inaelekea watu wanachukua hatua kwa mkono. Unaangalia jana watu wanaandamana, gavana wa Nairobi na Gaucho wanachukua sheria kwa mkono, wanaonga vijana, wanapea vijana handout, eti ndio maana vijana wapige watu waumize Gen Z. So hiyo ni commercial break. Mimi naongea mambo ya jana ambayo ilifanyika. Mnaangalia polisi. Yesterday tunapigania kijana ambaye ameuawa na polisi mwingine tena anaonekana kwa kamera akipiga oka mfanyibiashara risasi. It is very sad. And President kindly, si eti sisi tunaongea hapa hivi tunapiga kelele bure. Sisi ndio tuko kwa ground na sisi ndio tunaona vile vitu inafanyika kwa ground. People are hungry with this regime. Watu wamekasirika na hii regime. Mimi mwenyewe nimekasirika na hii regime. Na si eti kwamba nachukia Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Mimi nimeona Wakalenjin wenzangu mna celebrate goons kushika rungu na kupiga watu. Shame on you, my brothers. Shame on you. Mimi na siogopi, mimi nawaambia ukweli. Hauwezi celebrate wakati goon amepewa kiboko apige kijana mwenzako. Jana kumekuwa na Wakalenjin wengi kwa streets. Unajua ni wachache tu wako na matusi kwa mtandao ati huyo si Mkalenjin, huyo si Mkalenjin, kwa sababu wameishi katika siasa ya kuabudu mtu mmoja. Wameishi katika siasa ya kuabudu watu wachache. Na mimi I want to tell you my brothers from Luo Nation, my brothers from Kalenjin. Bwana, mwache sycophancy bwana. Hii nchi haitaki sycophancy. Tunataka leaders. Na mimi leo kama Gen Z, I'm going to declare my candidate 2027. Mimi si eti nikisemanga Wamunyoro mnadhania na support Wamunyoro akuwe president. My candidate is Fred Matiang'i. Okengo Matiang'i. Huyo ndio candidate wangu na najua huyo ndio bulldozer na huyo ndio atakimbiza Ruto kama baiskeli ya kuibiwa. Thank you very much, Mr. Speaker.
Mimi nataka kuanza na kusema whatever we saw yesterday, it is unacceptable. Yale mambo ambayo tuliona, mtu ambaye ni mfanyi biashara hata kama ni mdogo na ni mwenzetu, because he is a youth. Yule mtu hata hakuwa na mawe, alikuwa tu muuza mask. Na mimi nakujanga hapa nawaambia, yesterday ni huyo anaitwa Kariuki, ni Kariuki. Hiyo the day before yesterday it was Ojwang. Today ni mwingine. Tomorrow it will be you or me. Mnanipata? Na tukikuwa tunakuja hapa tunanyamaza ati sababu you are supporting the government, you are kingpin or tribal leader is supporting the government, and if you come here you cannot pinpoint the evil that the government is doing. You are doing yourself the same evil. Sababu wakati wako utafika, tutanyamaza. Ni kweli? Mimi nataka kuwauliza kitu moja, tafadhali. Ni kweli tuko na serikali, tuko na president, but tunauawa kwa nini? Tunauawa kwa nini? Huyo mtu si ati alikuwa goon. Hapana, he has good intentions. Alikuwa ukirushiwa tear gas anakuuzia maski ya 10 ama ya mbao, anapigwa risasi. Na kama hakungekuwa na kamera ya kucapture, angeambiwa yeye ni goon. Goon tuliwaona hapa. Mimi kwanza nilipatana na wao wakiteremka.
Pale Uhuru Park wakiteremka hivi wakikuja town, wako na ile miti mikubwa ya majembe na wako wawili wawili kwa motorbike, na wakienda, mwenye alikuwa amewatuma tunamjua, sababu walienda wakimuhero wakisema "Igwe, Igwe", si mliwasikia? Mimi namaliza kwa kusema hivi, Speaker, sitaki niongee sana sababu hiyo kitu iliniuma. It is a time that we change our country. Na the time that the rain start beating us ni wakati ambao tulifanya hii recruitment ya askari ikuwe ni pesa na ni biashara ya wakubwa, sababu huyu mtu hata kuua haoni kama ni shida. Askari anafaa kukuprotect, lakini ni yeye anakuja kukuangamiza. Lakini pale kwa maidi yake anajua mimi nilinunua kazi, na ndio hata wakikuja hapa atakuja kuobtain pesa. Mimi nataka kusema ile recruitment nyingine inakuja, Wakenya, mimi nawauliza tu, watu wakisema hawatatoa hii pesa, ni kweli kuna wengine watatoa, but watu wakuwe wanaenda kwa service because wako na ile hamu ya kutumikia Wakenya, wasikuwe wanaenda kama ni goon, sababu yale tuliona yalituonyesha vizuri, yule hata kama ni polisi, si polisi halali. Huwezi piga mtu risasi mkiwa na yeye hapa, na huyo mtu hata hajidefend. Ama ni aje, Mr. Speaker?
Ni ukweli, ni kweli.
Hiyo kitu inauma.
The recruitment should commence.
Yes.
Only those NYS people ndio inafaa wachukuliwe.
Watu discipline, tuanze pale, tujue huyu mtu amesoma mpaka wapi, ako na discipline, tuambiwe akiwa shule alikuwa anafanya nini.
NYS, National Youth Service.
Tusikuje kurecruit wakora wakuje kuingia hapo. Namalizia hapo.
Thank you, thank you very
Wananchi, mimi sitaki kuongea sana saa hii kwa sababu tunaomboleza. President wa Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto aliinua Biblia pale tukiona, akasema ameapa ya kwamba ataprotect maisha ya Wakenya na mali yao. Wakenya wenye hawana mali wanauliwa. Ni kama alishikanisha zote mbili, wakasahau ya kwamba it is life and property. Hata kama huna mali na uko na maisha, you are supposed to be protected. Mimi niliona polisi akiua jana, nikalia siku ya kwanza. Nikajiuliza hata mimi nilikuwa hii town. Si ndio? Sio mzigo inaweza kuangukia. Si nyinyi mliona vile mambo ilikuwa mbaya? Wacha niwaambie kuhusu Biblia kidogo nikae nimekasirika. First Samuel inasema hivi. Wakati Sauli alichaguliwa na Mungu akuwa mfalme, Biblia inasema hata alikuwa very handsome na Mungu akaona anafaa kukalia ile ki. Lakini Biblia inasema chapter 16 inasema hivi, na wakati Sauli alifanya nini? He went against the will of God. The spirit of God departed from him and he was occupied by an evil spirit yenye ilikuwa inamuonyesha auwe Daudi. Wakenya wenzangu, na waomba msamaha. Kanisa ilituambia kiongozi amechaguliwa na Mungu, lakini alienda akaacha maadili ya Mungu, akaingiwa na evil spirit. Sasa hataki kuona vijana wadogo. Na mimi nauliza, why are you so much scared about the young people? These people are the majority. Democracy says the will of the majority takes the way and the minority have their say. Sasa wewe hutaki kuona majority. The spirit of God has departed from the king. He has been possessed by an evil spirit. Hataki kuona vijana. Lakini niwaambie kitu moja. Vijana power. Vijana power. Nani hajui Dedan Kimathi hapa? Si mnamjua? Mulimuona? Piganieni nchi yenu na msiingizwe uoga. Hakuna haja ya kukaa na nchi na umaskini na bado unauliwa bila kufanya kitu. Die for a reason. Kufa kwa sababu ya kitu bwana. Kama mnauliwa kwa street ukiwa umetake cover na wewe unasema mtakufa, sasa simukae kwa nyumba basi. Fight for your country, msiuziwe uoga. Mimi nastuka nikimaliza, Mr. Speaker. Nyinyi mnasema serikali ni mbaya, sisi tukisema ni mbaya. Mimi ni millennial, mimi si Gen Z. Nyinyi Gen Z kama ndio majority, basi hii Kenya haina democracy. Kwa nini mnaruliwa na minority? Si 2027 mujipange. Kama hamutajipanga tutaendelea kuwapanga.